Na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi pamoja na meneja wa TANROADS. Kaeni hapa pembeni awasikilize. Nimeshaona hoja kama tatu hizo za haya. Mpeni ndugu yangu Mike, kama ameshatulia anaweza kuongea. Haya, kama uko tayari ongea. Nyamaza, nyamaza kimya ili tukusikie vizuri.
Tumika haki zangu na polisi.
Ehe.
Mimi naitwa Misanjo Ismail Liviga maarufu kwa jina Mlalahoi Alwata, nipo hapa mjini Iringa toka mwaka 1992 napiga picha. Siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 7 2023 kuna kijana mmoja anaitwa Arnold Charles Kaduma maarufu kwa jina la Doto. Alikuja ofisini kwangu akanivunjia ofisi yangu na kuiba vitendea kazi vyangu vyote vya kupiga picha.
Yuko wapi?
Polisi wanajua.
Arnold yuko wapi?
Polisi wanajua, walimwachia hata siku ya hukumu polisi, huyo kijana mahakamani hakuwepo na kesi ameshinda. Vifaa vyangu milioni 7,400,000 vinashikiliwa polisi. Kesi imeendeshwa, kilichotokea ni kwamba printer nilibeba vitu item 11 na uchunguzi na upelelezi nilifanya mimi mwenyewe Mlalahoi, nikamkamata mwizi na akakiri. Baada ya kukiri, mheshimiwa, baada ya kukiri, nayo clip hapa, naomba dunia yote ijue, isikilize. Kama mimi Mlalahoi nalia mimi na kichaa, dunia ndio itajua leo. Mungu anisamehe, nalia tena wengine watoto kwangu. Na kuna huu ujumbe nikutumia Mheshimiwa Mwigulu, kwa sababu wewe tulikuwa grupu lote la nini maisha halisi, na namba yako ninazo mbili, nilisave na nikutumia ujumbe kwamba ukija Iringa nitakuwa miongoni mwa watu ambao wanatoa dukuduku lao. Naomba unisaidie. Wewe unatoka katika familia ya kimaskini kama mimi Mlalahoi, na mimi japo nalia mbele za watu hivi. Haya. Kwa hiyo mkuu, kilichotokea mwizi baada ya kumkamata mimi sikuichukua sheria mkononi, nikafuta sheria za kipolisi, nikamhoji. Baada ya kumhoji akakiri. Baada ya kukiri mimi nikamwambia nataka vitendea kazi vyangu ili niendelee kuvitumia.
Viko wapi?
Vitu viko polisi. Mheshimiwa, kwa ridhaa yako, kwa ridhaa yako naomba usikilize hii.
Polisi ofisi gani?
Hii klipu mwizi anakiri kwamba kweli amevunja ofisi yangu na kuiba vitu, na vitu wamempelekea Yota Mkaduma na Sama Mliuka. Sama Mliuka na Yota Mkaduma wanajuana urafiki wao wao wenyewe, lakini ni wahalifu ambao wanaalika hawa watoto. Huyu Doto anatoka Mbeya, anakuja Iringa kuanza kuvunja maofisi ya watu na kuiba vitu.
Yuko wapi?
Huyo Sama Mliuka yupo hapa Iringa na Yota Mkaduma yupo hapa Iringa.
Na hatua gani zimechukuliwa?
Hatua zilizochukuliwa ni kwamba kesi wakalazimisha peleke mahakamani. Mimi niliwaambia kwamba mimi na watoto wanasoma chuo na sina mkopo. Na kesi imeisha.
Imeisha kesi, imeisha bado?
Na alipokuja waziri mkuu mwaka jana nilipeleka pale. Akasema kwa sababu kesi ipo mahakamani, naomba kesi ibakie kwanza. Nilikuwa na hoja mbili. Hoja ya kwanza nilikuwa natengeneza vitambulisho vya wafanyakazi wa Kilolo, nilikuwa na dai 609,000 ya mwaka 2010 tengeneza vitambulisho. Lakini kilichotokea miaka 18 ndio nimekuja kulipa baada ya kuja waziri mkuu. Kwa hiyo kesi kwa sababu ilikuwa mahakamani, ile ikasema kwamba ikiisha nipe mrejesho. Katibu wako analijua hili swala.
Sasa viko wapi hivyo vifaa?
Hivyo vifaa wanavyo polisi, na hata mahakamani hakuleta kama kielelezo cha ushahidi kwamba huyu mwizi ameleta huyu aliyekuwa vitu.
Ofisi gani? Wilaya, mkoa?
Wilaya na mkoa wameshirikiana, Kivula mmojawapo na alaka RCO Isa Sulemani maarufu kwa jina Mpemba, sasa hivi amekuwa RPC Mtwara. Mheshimiwa Bukumbia RPC huyu hapa, yupo hapa. Mimi nimejitolea uhai wangu nife hata hadharani kwa kuongea ukweli. Tulikaa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa Halima Dendego na RPC, siku amekuja Makonda, mimi nikamwambia kwamba mkuu wa mkoa, nina document tatu na flash na ushahidi clip za huyu mwizi wangu. Nataka nipekee Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Dendego nikampa nakala moja na flash. Nakala moja.
Haya, nimekupata sasa na kuomba uridhie kitu kimoja.
Ndio.
Tulia vizuri, tukishamaliza mkutano hapa, kwa sababu sasa hivi tulishaanza hoja ya ardhi.
Asante. Ndio. Ndio. Ndio.
Onana na katibu wangu, tukishamaliza mkutano hapa Tutakuja kuonana pale tuongee, akiwepo na RPC na mimi nitakuwepo na katibu atakuwepo, na hiyo clip tutaisikia yote.
Ndio. Sawa. Asante mkuu. Mungu akubariki.
Ili tuweze kushauriana njia nzuri ya kulimaliza hilo. Kwa hiyo onana na katibu atakuleta pale nitakapokuwa baada ya kumaliza huu mkutano. Haya, asante sana. Ndugu anayefuata. Ah, bwana wewe.